17 ilikuwa ni misimu miwili. Yaani kwa mfano 2020, sasa hivi tupo 24 25. Kwa hiyo viwango vyao vya ubora ni kwamba mtu atakapoingia makundi ya klabu bingwa mashirikisho, alama zinaanza kuhesabiwa kutokea pale. Hakuna sehemu ambapo alama zinahesabiwa kutoka kwenye playoffs. Hakuna. Yaani hizi mechi za mtoano preliminary, timu ishinde hata 100, hakuna alama inayohesabiwa. Alama zinaanza kuhesabiwa kwenye group stages. Iwe shirikisho iwe klabu bingwa. Anayetoa ubingwa wa klabu bingwa Afrika anaondoka na alama 6. Sio, umeelewa? Alama 6. Bingwa wa klabu bingwa anachukua alama 6 kama sikosei. Mshindi wa pili wa klabu bingwa anachukua alama 5. Sio, umeelewa? Kuingia makundi pale, mmeingia makundi pale ni alama hii moja. Yani ukiwa mtu wa tatu, nafasi ya tatu unapata alama hii moja kwenye makundi. Nafasi ya kwanza na ya pili wale wana, ukifika robo finali kuna alama 2 kama sio 3. Nusu kuna alama 4 kwenye klabu bingwa hapo. Nusu alama 4. 5 mshindi wa pili, mshindi wa kwanza bingwa anachukua alama 6. Ukija shirikisho mshindi bingwa anachukua alama 5. Second runner up anachukua alama 4 na kuendelea na kuendelea. Kwa hiyo watakapoingia kwenye, wameshaingia wote makundi, ndo alama zinaanza kuhesabiwa kutokea pale. Endapo watabakia pale pale inakuwa ni 0.5 kwa shirikisho, alama 1 kwa klabu bingwa kama unaishia makundi. Ukitoka kwenda hatua inayofuata ndo kuna alama ambazo zinahesabiwa kuanzia robo na kuendelea. Kwa hiyo hakuna msimamo ambao utakaobadilika, sababu sasa hivi CAF anatumia msimamo wa michuano iliyopita, yani yupo kwenye kalenda ya 2023 24, alafu ya 25 26 anachukua ya 24 na 25.
Sasa ule msimamo tumeutoa wapi sisi? Young Africans 29, Simba sio ngapi?
Ule ni wa Wikipedia. Ile ni Wikipedia, ukiona ule unatembea mtandaoni ule ni wa Wikipedia. Wikipedia kwa sababu kwa mfano CAF wanatoaga kabisa msimamo wao kabisa. Wanatoaga, labda hapa ningeweza, kuna mfano mmoja wa huu msimamo. Huu hapa. Huu hapa ndo msimamo wa klabu bingwa Afrika huu hapa. Huu hapa. Huo ndo msimamo. Kama hivi CAF huwa wanatoa ya kwao. Umeona? CAF wanatoa ya kwao, yani wanakuwekea ndo hapa wanasema kwamba mshindi wa klabu bingwa alama 6, mshindi wa shirikisho alama 5, mshindi wa pili klabu bingwa alama 5, mshindi wa pili shirikisho alama 4. Mfano Yanga alicheza fainali ya shirikisho kama unakumbuka. Ule msimu ambao Yanga anacheza fainali, maana yake anakuwa na alama hizi 4 ya kucheza fainali, ambapo kwenye fainali alama 4, robo nusu fainali kulikuwa na alama 3, alafu robo fainali alama 2. Maana yake ukichukua ule msimu ule wa Yanga ule unakuta hapa robo alama 2, semifinals alama 3, runners up alama 4, anakaa alama 9. Alizichukua kwa ule msimu mmoja wa shirikisho. Akija kwenye klabu bingwa quarter final ni alama 3, kuingia robo finali ni alama 3. Kwa hiyo unahesabu hizo alama hizo, unaenda kuzihesabia hivyo. Ndio maana wanachukua misimu mitano mitano, alafu wanakuja wanachanganya, ndio unatengeneza coefficient ranking, viwango vya ubora. Kwa sababu kwa hoja ingekuwa hoja ya hiyo kuhesabia sijui kuanzia mtoa huko preliminary, Simba asingecheza Football League sababu Yanga alicheza finali ya shirikisho. Simba amecheza kwa sababu kwenye rank zile yuko within top 8. So umeelewa? Kwa hiyo that's the science pale.
Shukrani.
Poa. 17 ilikuwa ni misimu miwili. Yaani kwa mfano 2020, sasa hivi tupo 24 25. Kwa hiyo viwango vyao vya ubora ni kwamba mtu atakapoingia makundi ya klabu bingwa mashirikisho, alama zinaanza kuhesabiwa kutokea pale. Hakuna sehemu ambapo alama zinahesabiwa kutoka kwenye playoffs. Hakuna. Yaani hizi mechi za mtoano preliminary, timu ishinde hata 100, hakuna alama inayohesabiwa. Alama zinaanza kuhesabiwa kwenye group stages. Iwe shirikisho iwe klabu bingwa. Anayetoa ubingwa wa klabu bingwa Afrika anaondoka na alama 6. Sio, umeelewa? Alama 6. Bingwa wa klabu bingwa anachukua alama 6 kama sikosei. Mshindi wa pili wa klabu bingwa anachukua alama 5.
Sio, umeelewa? Kuingia makundi pale, mmeingia makundi pale ni alama hii moja, yani ukiwa mtu wa tatu, nafasi ya tatu unapata alama hii moja kwenye makundi. Nafasi ya kwanza na ya pili wale wana, ukifika robo finali kuna alama 2 kama sio 3. Nusu kuna alama 4 kwenye klabu bingwa hapo. Nusu alama 4. 5 mshindi wa pili, mshindi wa kwanza bingwa anachukua alama 6. Ukija shirikisho mshindi bingwa anachukua alama 5. Second runner up anachukua alama 4 na kuendelea na kuendelea. Kwa hiyo watakapoingia kwenye, wameshaingia wote makundi, ndo alama zinaanza kuhesabiwa kutokea pale. Endapo watabakia pale pale inakuwa ni 0.5 kwa shirikisho, alama 1 kwa klabu bingwa kama unaishia makundi. Ukitoka kwenda hatua inayofuata ndo kuna alama ambazo zinahesabiwa kuanzia robo na kuendelea. Kwa hiyo hakuna msimamo ambao utakaobadilika, sababu sasa hivi CAF anatumia msimamo wa michuano iliyopita, yani yupo kwenye kalenda ya 2023 24. Alafu ya 25 26 anachukua ya 24 na 25.
Sasa ule msimamo tumeutoa wapi sisi? Young Africans 29, Simba sio ngapi?
Ule ni wa Wikipedia. Ile ni Wikipedia, ukiona ule unatembea mtandaoni ule ni wa Wikipedia. Wikipedia kwa sababu kwa mfano CAF wanatoaga kabisa msimamo wao kabisa. Wanatoaga labda hapa ningeweza, kuna mfano mmoja wa msimamo. Huu hapa. Huu hapa ndo msimamo wa klabu bingwa Afrika huu hapa. Huu hapa. Huo ndo msimamo. Kama hivi CAF huwa wanatoa ya kwao. Umeona? CAF wanatoa ya kwao, yani wanakuwekea ndo hapa wanasema kwamba mshindi wa klabu bingwa alama 6, mshindi wa shirikisho alama 5, mshindi wa pili klabu bingwa alama 5, mshindi wa pili shirikisho alama 4. Mfano Yanga alicheza fainali ya shirikisho kama unakumbuka. Ule msimu ambao Yanga anacheza fainali, maana yake anakuwa na alama hizi 4 ya kucheza fainali, ambapo kwenye fainali alama 4, robo nusu fainali kulikuwa na alama 3, alafu robo fainali alama 2. Maana yake ukichukua ule msimu ule wa Yanga ule unakuta hapa robo alama 2, semifinals alama 3, runners up alama 4, ana kama alama 9. Alizichukua kwa ule msimu mmoja wa shirikisho. Akija kwenye klabu bingwa quarter final ni alama 3, kuingia robo finali ni alama 3. Kwa hiyo unahesabu hizo alama hizo, unaenda kuzihesabia hivyo. Ndio maana wanachukua misimu mitano mitano, alafu wanakuja wanachanganya, ndio unatengeneza coefficient ranking, viwango vya ubora. Kwa sababu kwa hoja ingekuwa hoja ya hiyo kuhesabia sijui kuanzia mtoa huko preliminary, Simba asingecheza Football League sababu Yanga alicheza finali ya shirikisho. Simba amecheza kwa sababu kwenye rank zile yuko within top 8. So umeelewa? Kwa hiyo that's the science pale.
Shukrani.
Poa.